Baada ya taarifa ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe ambayo ilikuwa inazungumzia kuhusiana na watu ambao wamekuwa wakitekwa na wanaoteka pia na kupoteza mamia ya walio wengi, huku watu wakiendelea kuliomba jeshi la polisi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais Samia kuweza kuwatafuta watu ambao wametekwa ama kupotea katika mazingira ya kutatanisha ili waweze kukutana na ndugu zao. Hii leo pia Freeman Mbowe amezungumza na vyombo vya habari kuweza kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais Samia kuunda tume ya kuweza kuchunguza haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea, huku vilio vya walio wengi kupotelewa na ndugu zao katika mazingira ya kutatanisha ama kwa watu wasiojulikana kuwateka. Sasa imekuwa ni taswira mpya ama taswira ambayo imebeba ujumbe mkubwa sana kupitia kwa Watanzania wengi ambao wamekuwa wakilia na ndugu zao kuweza kutekwa. Moja kati ya sakata ambalo imeibua mambo mengi sana ni pamoja na sakata la mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa upande wa baraza la Bavicha ambaye ni Soka aliyeweza kutekwa na wenzake watatu hivi karibuni, ambao limeweza kuibua hisia za walio wengi. Sasa kwa upande wa Soka, Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chadema kanda kaskazini ameweza kuzungumzia kuhusiana na mara ya mwisho ambapo aliweza kuongea na Soka kwa kutumia simu yake. Baada ya hapo akaweza kumwambia ampigie baadaye, lakini baadaye hakuweza kupatikana mpaka pale alipopata taarifa kuhusiana na kwamba Soka ameweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Sasa yeye amekuwa akiendelea kuumia zaidi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwa upande wa Soka, kwani ni mtu ambaye alikuwa karibu naye na ni mtu ambaye amekuwa ni kama mfariji kwa upande wake. Sasa kupitia kwenye ukurasa mtandao wa X wa Godbless Lema, yeye ameandika haya yafuatayo. Anasema naumia sana. Kuna siku Soka alinipigia simu kaniambia, Bro Lema, ninatishiwa sana maisha yangu na polisi. Nina wasiwasi mkubwa. Nilikuwa mahala wala hatukuweza kuongea sana. Nikamwambia anipigie baadaye. Lakini baada ya hapo naona habari kuwa haonekani. Acheni huu uhuni, msifundishe watu kukinai kuishi, kwani itamgharimu kila mtu. Endeleeni na huu wajabu, mtajuta sana siku moja, na iko karibu sana inakuja kwenu. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameandika Godbless Lema kwa uchungu mkubwa, akiwa anaweza kuumizwa na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwa huyu mwenyekiti wa Bavicha kule Temeke kuhusiana na namna ambavyo amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Licha ya walio wengi wanasema kwamba aliweza kuchukuliwa na jeshi la polisi, lakini polisi wanakana hizo taarifa kwamba hawajaweza kumshikilia. Sasa tu nikisoma hapa maoni ya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho ameweza kuandika Godbless Lema. Mtu wa kwanza anasema, Deo namjua siku nyingi, enzi anauza duka Ulongoni. Gomsi ni mtu mwenye msimamo wa kujiamini, ana uwezo mkubwa wa kuhisi jambo kabla halijatokea. Namuombea apatikane akiwa hai, mshikaji wangu, uje kuijenga nchi yako. Mwingine anasema nina mashaka sana kama huyu jamaa yuko hai. Nina mashaka na level ya elimu alionayo polisi wetu. Ukombozi wa fikra uanze shuleni. Mwingine anasema hatuwezi kukaa kimya mbele ya vitisho na dhuluma hizi. Tunapaza sauti zetu kwa uchungu tukitaka haki, usalama na utu kudumu. Tafadhali acheni uhuni huu kabla hatujafika mahali ambapo hatutaweza kurudi tena. Mtu mwingine anasema binafsi naona Chadema ni chama cha hovyo sana, naongea tu bila kuchukua hatua yoyote. Kuweni chama serious. Aliyepotea Ben Saanane mliongea hivi hivi likapita. Haya ni maisha ya watu, take action. Mwingine anasema siku chache zilizopita Deus Soka alikuwa ameandika hivi. Anasema ukweli ambao nitauweka wazi mbele ya Mungu na marafiki zangu wa harakati, viongozi wenzangu, ndugu jamaa na marafiki, pamoja na watu wote dunia nzima. Kwa taarifa nilizozipata, kuna mpango wa kunidhuru au kunipoteza kabisa duniani. Wamekwisha anza hatua ya kwanza ambayo ni kunikamata. Hayo yalikuwa ni maneno ya Deus Soka mara baada ya kuonekana kwamba kuna taarifa ambazo zilikuwa hapo awali aliweza kuzitoa kuhusiana na namna ambavyo taarifa zilikuwa zinasema kuhusiana na yeye kuweza kupotezwa. Sasa watu wengine pia wakaendelea kutoa maoni yao. Mwingine akasema kama ulimkatisha wewe mazungumzo yake, pia kama ungejali ulipaswa umtafute au umpigie wewe kama kiongozi wake. Mwingine anasema aisee, wasiwaue, kuna vijana wanaua ndugu zao wa Tanzania wasio na hatia. Mungu hakuita na kukulilia. Naomba ulinde roho za wana wako, lipa kisasi dhidi ya watesi wetu. E Mungu, utasikia kilio chetu, shusha upanga wako ututetee. Mwingine anasema chukueni hatua haraka sana, hawa watu wanamaliza vijana wa Chadema. Mwingine anasema huu ni una baraka za wakubwa, ni aibu sana kwa serikali ya CCM. Mwingine anasema yale yale ya Ben Saanane. Anyway, tusubiri tuone response ya upande wa pili itakuwaje. Mwingine anasema inaumiza sana kusikia taarifa kama hizi. Mwingine anasema kwamba kuna tweet huyu jamaa aliweka hapa, bila shaka alieleza hofu yake. Mwingine anasema Amin Lema, hata mimi nafsi yangu inaniambia siku zinakaribia, kila mtu bila kujali itikadi atachoka na hizi mambo na ndo tutakuwa huru zaidi. Mwingine akasema kwamba wasitufundishe mara ngapi, kimsingi walipofikia ni vile hawajui tu mioyo yetu inaongea nini, ila wameshatufukuza. Sawa. Mwingine anasema alikuwa anahitaji msaada wako ujue. Mwingine anasema dereva usitoe kafara, usitumize hesabu ya bosi. Hayo ni maneno aliyokuwa amezungumza Roma wakati moja kati ya nyimbo zake. Mwingine akasema ila vijana wetu walifanya kosa kuchukuliwa kama kuku na no hapana ise. Mwingine anasema inaumiza na kusikitisha sana. Mwingine anasema watawala washazoea, amepotezwa Ben Saanane na hakuna kinachowatia pressure. Nchi hii ni ngumu sana. Mwingine anasema hii wanafanya hawa watu ni hatari sana kwa siku zijazo. Mwingine anasema tatizo malezi, fundisheni vijana namna ya kuishi mjini, sio wanakuwa na mihemko na vitu wasivyovijua. Uzalendo ni muhimu zaidi kuliko hivyo ambavyo wamekuwa wakivifanya. Mwingine anasema mlisema amani imepatikana, sasa mkaimba pia mama anaweza zaidi, mkasema alikuwa anawateka mshakufa, sasa kipo wapi? Tulieni dawa iwaingie, yajayo yanafurahisha. Mwingine anasema ndio nyie ndio mnajaza vijana wadogo ujinga, wakati nyie mna passport za nje, kisha wakiuawa na ama kupotea mnaleta bla bla hapa. Mwingine anasema wewe ulipokata simu ulichukua hatua gani ya kuweza kupigania hiko? Kwa hiyo maneno yamezidi kuwa mengi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, huku Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikiwa kimetoa mustakabali wake kuhusiana na hizi ambazo zimekuwa zikiendelea huko mitaani, na kila mmoja amekuwa akiona ni fursa kwa ajili ya kuweza kulipambania na kulipigia kelele zaidi namna ambavyo watu wamekuwa wakitekwa katika mazingira ya kutatanisha. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.